It is favor. Si wewe, ni Mungu anakusaidia. Ukitoka hapo nakuta kwamba watu wamepona, wamefunguliwa, umetabiri, umefungua mioyo za watu, umeponya mioyo za watu. Wakitoka hapo wanasikia kwamba tuko na amani kwa sababu huyo mtu. Kuna mama aliniambia kwamba tunakujaga hapo, maana tukikaa hapo tukisikia tu umeanza kuongea, tunasikia tu tuko na peace. Hiyo ndio nataka mtu ubebe ndani yako. Mtu akuja asikie tu kuna peace. Sema amen. Asikie tu amani. Asione ugumu na uzito. Asikie tu amani. Anasikia kwamba hapo nimesikia kuna amani. Hiyo ndio kitu ya muhimu. Watu wa Mungu. Watu wa Mungu, nataka unisikilize na unielewe. Unaona hii Biblia, kama uko na Biblia, unaona uko na Biblia hivi, ukitaka hii Biblia ikuwe strong, hii Biblia yako unaibebanga hii. Make sure unaisoma. Wacha ya simu hii. Kama uko na Biblia kama hiyo, make sure unaisoma. Wakati unaendelea ukisoma hivi, ukienda ukisoma hivi, ndio unaendelea kuacquire knowledge, alafu unakuta kwamba hiyo Biblia yako inakuwa very strong. Kuna mtu anaweza kuja alikuwa mgonjwa na ashike Biblia yako hivi na apone. Aponi kwa sababu ya hiyo neno, anapona kwa sababu ya connection ya roho yako na hiyo Biblia. Sema amen. Anapona kwa sababu ya hiyo kama hujaijua. Wengine wanapona kwa sababu hata unakuta mtu mwingine kwa sababu simu yako ile kitu imebeba kubwa, unakuta kwamba mahali pale kuna Biblia, kuna yani unajua kwa watu kuna na simu hata haina Bible. So kuna mahali unakuta kwamba una utetezi. Lakini mimi kama niko na Biblia kama 7 kwa simu yangu, 7. 7. Biblia 7, revelation tofauti tofauti. Mpaka the history of Jesus Christ. Niko nazo zote zimekaa, ziko tu hapo. Kuna Biblia niko na inaitwa Canonical Bible. Nikipata hiyo sasa nitajua sasa nimepata Biblia ambayo nitakuwa ninatumia vizuri. Let me tell you one thing. Ukiwa una vitu zako zimeimpact. Tulisoma hapa siku moja kusema kwamba ati NASA wakatenga jiwe. Jiwe ikawekwa mahali walikuwa. Maana kuna siku hiyo jiwe itashuhudia yale mambo makuu waliofanya kwa watoto wao. Hiyo jiwe. So unaweza kuwa na kitu umeshika hivi unafikiria kwamba kumbe ina uwezo wa kunena na kuongea. Watu wa Mungu, learn. Kwanza ile nguo umezoea kuvaa ukiomba nayo. Sometimes that garment is very powerful. Kwa sababu imezoea kukua attracted kwa Mungu. Do you know kuna nguo za kuvaa hata uombe nayo usikie maombi imekataa, hata unasikia haiendi na umesikia Roho Mungu amekusukuma uombe. Unafika hapo unakuta hata maombi imekataa. Lakini ukijua kwamba nimezoea kuomba in this position, you will feel it. Utasikia tu Roho Mungu mwenyewe atakuja tu. Kwa sababu amezoea kukuona na hiyo. Anasikia ya. Sasa hapo nasikia ako sawa, hapo ako sawa kwa sababu hii ni connection. Na mahali unapenda kuombea, unajua kuna mahali specific unapenda kukua hapo ukiomba, ama unapenda kutembea hapo ukiomba, unapenda kutembea hata kama ni kwa nyumba yako, unapenda kutembelea hapo ukiomba. Ukitaka kuweza katika anga, beba hiyo. Beba hiyo. Unakuwa kwamba hiyo specific place, penda kutembelea hapo, hapo, hapo. Inakupeanga a higher level of connection. Sema amen. Unakuta una grow in the spirit. Kwa hiyo nyumba zenyu ukisikia Roho Mungu amekwambia omba, wewe omba. Amka saa zingine unakaa tu unakuta kwamba tu unatamka maneno. Wanashindwa huyu anafanya nini? You are speaking with God. Learn yourself. Learn yourself. Jifundishe hivyo. Jifundishe. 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 Usiache. Siku moja Mungu atawabariki, mtajenga manyumba zenyu. Utakuwa na your room, specific room watu waingiangi. Sijui kama ushaenda kwa mtu kuta kuna room mtu waingiangi. Ni hao wenyewe wanaingianga. Ushaona kitu kama hiyo? So kuna wakati unafika mahali unakuwa na room ambayo umetenga ni ya maombi. Hapo kuna vitu ya maombi, vitu ya maombi peke yake. Kama kuna zile na ubani nini zimewekwa pale, ni zile za anga ya maombi kwa nyumba ya Mungu. Hata kuna mpaka zile mishumaa, zile kwa mishumaa pale ni za maombi, si za uganga. Za unaweka hapo kwa sababu ni nyumba ya Mungu. Tunaona nyumba ya Mungu inafaa kuwa shining. Inakaa very smart. Yani inakaa hata mtu akiingia hivi anasikia kwamba hapa ni kwa Mungu. Unaingia unasikia hapa ni kwa Mungu. Unaweka tu vitu hivyo unashindwa. Kuna kakapet kale kama maombi. Unajua, do you know kuna carpet ya maombi? Unajua kuna carpet ya maombi? Inakaanga ile shawl. Hiyo hata ukiona hiyo vile imeundwa, wale wanapenda kutumia sana ni wale Waislamu. Wanapenda kutumia, they know that. Inakaka hiyo ndio, hiyo ni ya prayer, inakuwa ya maombi hiyo, unaiweka hapo kwa sababu ya prayer. Unaiweka hapo, unaandaa kameza, unaweka kameza pale hivyo, inakuwa na Biblia yako hivi.
Kuna watu hupenda kuomba hivyo, hata wengine niliona mwingine wanapenda kuomba wakiwa wamehakisha hizo mataa. Kama huko kuna kwa uwekee stima, unahakisha hizo mataa kama za mishumaa ama za kitu kingine, unahakisha inawaka hapo. Unafanya maombi yako hapo. Do you know kuna kitu moja hujaelewa spiritually? Mishumaa iko na attraction of the spirit kama hujawahi jua. Kwa sababu ilikuwa inahakishwa hata miaka zile za kitambo sana. Walikuwa tule mishumaa alafu wanahakisha. So zinawaka hivyo. Iko na attraction of the spirit. Sio hiyo taa yako naweka mafuta. Hapana. Sio hiyo chumuni. Unaona iko chumuni unahakisha umehakisha kibalbu hapo kinakaa hivi kana kama kinacheka. Mungu anapenda vitu vinakaa cool hapo, ina attraction fulani. Wewe hata mwenyewe unaomba hapo unasikia kama feeling God. Kuna ile aroma wengine wanaijua, ile ointment ambayo unapata kwa inawekwa pale inahakishwa, wengine zinatoa moshi. Dose inakuja na harufu nyingine nzuri sana, iko na aroma kazuri sana. Hiyo hutumika wale wa maombi wanajua, zimewekwa pale, unakutaka ni maombi, unapiga pale magoti yako, unasikia kwamba kuna harufu nzuri. Mungu akasema nini? Nimesikia harufu ya aroma kutoka duniani. Nimesikia hiyo harufu ya aroma, ni maandiko inasema. Na hiyo inafaa tu kuwa sometimes sana sana mahali pa maombi. Wewe ingia kwa room ya Apostle Ng'ang'a utashangaa mahali anaombea. Na mzee wangu hapo analia machozi. Kwa sababu kuna vitu vya kuattract tu Mungu. Vitu vina attract tu Mungu. Yaani unashindwa kwamba jamani hizi hii ni nini? Mpaka mawe wengine alitoa wapi amekuja ameweka hapo, ameweka nini? Yaani vitu vina attract tu Mungu. Hata ukiingia hapo unasikia kama umefika kwa Mungu. Si wewe unaombea hapo unaona kamisi hapo hata inakaa ni kama sijui imeraruka, sijui imefanya nini. Manguo zingine hapo mpaka zinakudondokea maji. Sasa maombi yako hata haiwezi enda. Unaombea mahali you feel the presence of God. Sema amen. Na iwe ni mahali ambapo wewe unaweza ingia hapo, na pengine kama wewe ni na mke wako, pale pa maombi ama mke, kama wewe ni mwanamke mume wako kama ni muombezi pia anaweza ingia hapo na akafanya maombi. Na hapo inakuwa specific ambapo ukiingia hivi unakuta kwamba una connect na Mungu. Una connect na Mungu. Hata wengine wanaishi kwa sababu plot wamejijengea ka kitu hivi, mtu amekata na ka plywood hivi. Ni mahali padogo panamtoshea. Anajua kwamba nikiingia hapa nafanya maombi hapa. Hapa inakuwa specific mahali pa maombi. Alafu anatoa sadaka zake, anaweka hapo sadaka zake. Atazichukua Jumapili azipeleke kanisani. Ba ameziweka hapo. Wengi hutoa sadaka kwa hizo prayer room. Anaweka sadaka yake hapo, anaweka sadaka yake hapo, anaweka sadaka yake hapo. So itafika mahali upata anachukua na apeleka kanisani. Some people they do that. That's how to grow spiritual. Sema amen. Alafu unachunga, learn, jua kujibalance. Nimekwambia kwamba hiyo hasira unakuta kwa nyumba mmeshapigana. Kama mtu mmoja anajua kujibalance, alafu akue tu mnyamaza, ananyamaza. Unajua wewe ndio umekosea, amekosea, lakini unajifanya ndio umekosea. Ndio hiyo kitu ishe. Mungu anataka watu wa roho kama hiyo. Sema amen. Si unakuta yeye, yani wewe ndio unafaa kuonyesha Mungu, lakini umefanya mpaka huyu ndiye anakane. Yeye ndiye anajua kurudi chini kukuliko wewe mwenyewe unaombanga. So meaning huyu ndiye ako na Mungu mkubwa, wewe hata huna Mungu. Hallelujah. So learn that na Mungu atakubariki. Toa sadaka yako. Kama una sadaka yako, ngomba uweze kutuma sadaka yako ukiwa nayo. Na kama unayo cash money nataka uweke mahali. Nimetaka tu nikufundishe hiyo ndio leo uweze kuelewa, alafu itakuwa sawa. Leo hatutaomba, lakini uende kwako uombe. Sema amen. Uende kwako ufanye nini? Uombe. Uwe na nafasi ya nataka ujifundishe hivyo. Nimekufundisha ndio kuwe na time ya kwenda kwa nyumba ya Mungu unaongea na Mungu. Usiache kuongea na Mungu. Make sure you speak with God. Usiache. Kama unatuma tuma sadaka yako kwa hii namba 0722. Enda kwa send money 0722 730 848. 0722 730 848. 0722 730 848. Kama uko mtu akona tithe tuma tu hapo hapo. Kama uko nayo unaweza tuma tu hapo hapo. Kwa hiyo namba itakuwa vizuri. 0722 730 848. Kama umetuma unaweza ukasimama kwa miguu yako.
Ewe Yesu kaonekane, Yesu kanishike mkono. Roho Mungu unaweza kutetea mtu na kusaidia huduma hii. Mtakatifu unawezekana. Saidia kazi hii, saidia kazi ulioweka ndani ya mtu Baba, ikafanye kazi kwa kiwango cha juu. Najua wengi huinuka na vita, wengi huinuka na mapigo, wengi huinuka na machungu, wengi huinuka na kufungia.
Shujaa, maisha yangu nakutegemea. Wewe ni shujaa, shujaa, shujaa. Wewe ni shujaa, maisha yangu nakutegemea. Wewe ni shujaa, shujaa, shujaa. Wewe ni shujaa, maisha yangu nakutegemea. Wewe ni shujaa, shujaa, shujaa. Wewe ni shujaa, maisha yangu nakutegemea. We love you, Jesus. We bless your name. We glorify you. We believe in your power. Father, we give all the glory. We give all the honor. We bless your name. We call upon you. It's all about your grace and your favor. You always touch our life and uplift us. Give us a new spirit to walk in realms, to walk in heaven of heavens, to walk on top of the creatures. Lord, you know, and we know that when you are with us, we will win. We